Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu leo Januari 30 mwaka 2025 ameungana na timu ya mawakili wanaomtetea mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Wilbroad Slaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Leo inatarajiwa kutolewa uamuzi wa kesi mbili za mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Wilbroad Peter Slaa ambapo aliifungua Mahakama Kuu ya Tanzania. Kesi hizo zinahusisha mambo ya marejeo ya mwenendo wa shauri la jinai linalomkabili katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kupinga kunyimwa dhamana kwa tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo. Kesi hizo zilipaswa kutolewa uamuzi Januari 27 mwaka 2025 mbele ya Jaji Kilekiono, lakini mawakili wa Dr. Slaa walijulishwa na naibu msajili kwamba uamuzi huo umeahirishwa na kutokana na ugeni wa marais nchini. Timu ya mawakili wanaomtetea Dr. Slaa ilikuwa ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi, Peter Madeleka, Hakim Mwasipu, Paul Kisabo, Mwanaisha Mandeme, Edison Kilatu na leo ameongezeka Tundu Lissu.